Rafiki yangu, Mungu wangu, wenjo mpenzi wangu, sitakuacha. Niende wapi?
Mungu wetu na Baba yetu, asante kwa ajili ya wema na fadhili zako na uaminifu wako ambao ni mkuu sana, ambao ni ngao na kigao kwetu.
Nimekuchagua wewe.
Tunakushukuru uliyetupa neema katika siku nyingine mpya iliyobeba utukufu wako. Tunakushukuru Roho Mtakatifu, mwalimu mwema na kiongozi. Asante kwa ajili ya uaminifu wako. Roho Mtakatifu, najiachilia kwako, nitumie upendavyo. Fungua kila mmoja anayesikia kipindi hichi, fahamu zake akapate kuelewa na maandiko katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe, mwana wa Mungu, katika jina la Yesu na kusalimu tena. Ni mtumishi wa Mungu Florence, naamini uko salama katika jina la Yesu. Na leo tutajifunza au tuna mfululizo wa somo ambalo limekuwa linasema vitambue vituo vya baraka kwenye maisha yako ambavyo Mungu hutumia kujifunua. Kumbukumbu la Torati, kwa sababu ndilo mstari wetu wa msingi na ndio unatutembeza katika masomo haya ambayo tumekuwa tukiendelea nayo katika jina la Yesu. Kumbukumbu la Torati ile sura ya 23 mstari wa 14, Biblia inasema, kwa kuwa Bwana Mungu wako yuatembea katika kituo akuokoe na kukutolea adui zako mbele yako. Kwa hiyo na kiwe kitakatifu kituo chako, asije akaona kitu kwako kisichokuwa safi akageuka na kukuacha. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akitaka kupita kukusaidia, kukubariki, kukuinua, kufanya chochote kwenye maisha yako, huwa anatazama kituo. Tulitazama last time kituo ambacho kinaitwa moyo, lakini leo tutaendelea mbele kidogo, kituo namba 2 kinachoitwa familia, na ni kipengele cha kwanza, kituo wazazi. Kituo familia, lakini kipengele A, kituo wazazi. Bwana Yesu asifiwe. Moja kwa moja nenda kwenye kile kitabu cha Waefeso 6 ule mstari wa kwanza, tuangalie ni jinsi gani Mungu anatembea katika hichi kituo kinachoitwa mzazi, ambapo anaweza kushuka na kukubariki kupitia mzazi wako katika jina la Yesu Kristo. Kwenye kile kitabu cha Waefeso 6 ule mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3, nami nasoma katika jina la Yesu Kristo, na neno la Mungu linasema, enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Anasema waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi, upate heri, ukae siku nyingi katika dunia. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka Mungu anasema enyi watoto, lakini anasema watiini wazazi wenu, lakini amemalizia katika Bwana. Maana yake unaweza kumtii mzazi lakini sio katika Bwana. Neno la Mungu linatukumbusha tuwatii wazazi wetu katika Bwana, na ndipo kutakapokuwa baraka. Na Biblia inatuonyesha ni amri mojawapo iliyobeba agano na ni amri mojawapo iliyobeba ahadi za kiungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo natamani tuangalie sana kituo mzazi, jinsi ambavyo Mungu amekuwa akikitumia kupitisha baraka kwenye maisha yetu katika jina la Yesu. Naomba niseme hivi, Mungu anaheshimu wazazi, Mungu anathamini wazazi, Mungu kweli ni muumbaji, lakini tuangalie sahihi katika jina la Yesu kwa namna ambavyo Mungu amekuwa akipita kupitia wazazi. Maanake mzazi, wewe ni tokeo la mzazi wako, wewe ni tokeo la mama yako, wewe ni tokeo la baba yako. Mwingine anaweza kusema mimi sina mama, mwingine anaweza kusema mimi sina baba, ni sawa, lakini pia kuna walezi waliotulea. Mwingine anasema mimi ni yatima. Unaweza ukawa yatima, lakini kuna waliokulea, hao ndio wazazi wako. Biblia inasema waheshimu wazazi wako tena katika Bwana. Maanake maana katika hao kuwatii na kuwaheshimu hao wazazi ndipo kuna sehemu ya baraka zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nikuambie kuna aina ya baraka ambazo Mungu ameziweka kwa wazazi ambazo huwezi kuzipata mahali pengine popote. Baraka hizo zimewekwa kwa wazazi, huwezi kupata kwa mchungaji, huwezi kupata kwa mwinjilisti, huwezi kupata kwa mtume, huwezi kupata kwa nabii, huwezi kupata kwa mtumishi, huwezi kupata kwa mwalimu, huwezi kupata kwa hawa wa mama. Unaweza kumwambia be my mother, be my father. No.
Kuna baraka ambazo Mungu amezificha ndani ya mzazi na huwezi kupata mahali pengine popote. Ndio maana Biblia inatuambia tuwaheshimu na kuwatii wazazi wetu katika Bwana, na amri hiyo ndiyo yenye ahadi, na tutapata heri tunapokuwa hapa duniani. Heri ni nini? Tutapata baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo basi, kama kuna baraka katika kuheshimu wazazi, vile vile kuna laana katika kutokuwaheshimu na kutokuwatii wazazi. Bwana Yesu atusaidie. Kama kuna baraka katika kuheshimu wazazi, vile vile kuna laana katika kuto kuwaheshimu wazazi wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tuangalie kwenye kile kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 20 na ule mstari wa 9. Tuone Mungu alimwambiaje Musa kuhusu watoto na wazazi wako. Neno la Mungu linasema, kwa maana kila mtu amlaanie baba yake au mama yake hakika atauawa. Anasema amemlaani baba yake au mama yake, damu yake itakuwa juu ya kichwa chake. Bwana Yesu asifiwe sana. Maanake Biblia inatuambia kwa maana mtu amlaanie baba yake au amlaanie mama yake, Biblia inasema hakika huyo mtu atauawa. Na kisha uawa, neno la Mungu linatuambia hiyo damu inakuwa juu ya kichwa chako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini inakuwa juu ya kichwa chako? Pale unapomlaani baba yako, awe anajua awe hajui, automatiki katika ulimwengu wa roho unalaana. Pale unapomlaani mama yako, awe anajua awe hajui, automatiki kuna laana imekaa juu yako, na anayeiweka hiyo laana, mpendwa, katika jina la Yesu, sio mama yako, sio Mungu wako, ni neno la Mungu. Kumbuka Mungu anasema hivi, naliangalia neno langu nipate kulitimiza. Watu wengi tunapenda Mungu aliangalie neno katika eneo la baraka, lakini hatutaki Mungu aangalie neno katika eneo la maumivu. Kumbuka katika kile kitabu cha Waebrania 4 sura ya 12, Biblia inatuambia neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kama upanga ukatao kuwili, lina uwezo wa kugawanya nafsi, roho na mafuta, na hilo neno linatambua makusudi ya moyo. Bwana Yesu asifiwe. Kama neno la Mungu ni zaidi ya upanga, neno usitegemee litakuja kwako kukufurahisha tu. Kuna saa neno litakuja kukuburudisha, kuna saa neno litakufurahisha, lakini kuna saa neno linabeba mapigo. Kama hili neno la kusema kuwaheshimu na kuwatii wazazi, maana yake unapokuwa kinyume cha neno la Mungu, anayekuwa kinyume chako sio huyo mzazi wako, ni Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie Mungu jinsi anavyothamini wazazi hadi anatoa maelekezo maalum kwa wazazi ambao wanakutana na watoto ambao ni wakaidi, wanashindwa kuwashughulikia. Tuangalie kwa nini Mungu ameona uthamani wa wazazi kwa watoto wakaidi, watoto wasiotii kwenye kitabu cha Agano la Kale. Unajua kuna watu wanasema lile ni Agano la Kale, lakini naomba nikuambie, Biblia inatuambia Torati ndicho kielelezo kinachotupeleka kwa Kristo. Maanake Agano la Kale ndio linatuonyesha njia ya kumjua Yesu Kristo. Na kumbuka Yesu Kristo alivyokuja duniani akasema kwenye kile kitabu cha Yohana Mtakatifu 14 ule mstari wa 6 anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Maanake Torati inatuonyesha njia na Yesu ni njia, kweli na uzima. Kumbukumbu la Torati ile sura ya 21 mstari wa 18 mpaka mstari wa 21. Ngoja nikuonyeshe mahali ambapo Mungu alituonyesha mahali ambapo mzazi anashindwa kushughulikia mtoto wake mkaidi, lakini Mungu anampa mbinu. Mungu anampa mbinu. Wana wa Mungu, katika jina la Yesu, kuna thamani sana Mungu amewapa wazazi na tusioijua. Kuna heshima sana Mungu amewapa wazazi na tusipoijua inatukosti watu wengi sana, especially kizazi hichi tunachoishi. Wa vijana wengi hawapendi kuheshimu wazazi wao, vijana wengi hawapendi kutii wazazi wao. Sikiliza nikwambie, mzazi ni mzazi na huwezi kupata mtu mwingine akawa mzazi wako. Kuna watu wanatafuta at least awe na mzazi wake leo, aweze kuongea naye, aweze kucheka naye, aweze kufurahi naye, hana. Lakini kama umepewa mzazi na huwezi kumtii na huwezi kumheshimu, mwana wa Mungu, katika jina la Yesu, rudi vizuri kwa Mungu, alafu rudi kwa wazazi wako. Kwenye kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 21 na ule mstari wa 18, nasoma katika jina la Yesu. Kumbukumbu la Torati 21 na ule mstari wa 18, neno la Mungu linasema, mtu akiwa na mwana mkaidi mshupavu, asiyetii sauti ya baba yake wala sauti ya mama yake, Nao wajapomwadhibu hawasikizi. Maana wazazi wanapomwadhibu huyu mtoto alafu hawasikizi wazazi. Sikiliza Mungu anavyosema, ndipo babaye na mamaye na wamkamate. Wamkamate nani? Huyo mtoto. Alafu na kumpeleka kwa wazee wa mji wake katika lango la mahali pake, wawaambie wazee wa mji wake, huyu mwana wetu ni mkaidi, ni mshupavu, hasikilizi sauti yetu, ni mwasherati, tena ni mlevi. Na waume wote wa mji wake na wamtupie mawe afe. Ndivyo utakavyoondoa uovu katikati yako, na Israeli wote watasikia na kuogopa. Huyu ni Mungu anatoa maagizo kwa Musa. Mungu ni wa rehema, Bwana we. Mungu ni wa rehema, lakini Mungu ana sura nyingi. Kama Mungu ni wa rehema, hebu mtazame jinsi alimwambia Musa. Huyu mzazi atakapokuwa na mtoto mshupavu, mtoto mlevi, mtoto mkaidi, mtoto mzinzi, akamwadhibu, akashindwa, anamruhusu Musa, anamwambia mwambie huyo mzazi akamate yule mtoto, alafu apeleke kwa wazee katika lango la mji, alafu wale wazee wamshughulikie huyu mtoto, alafu wakimaliza wamtupie mawe huyu mtoto afe. Na kuonyesha nini, mwana wa Mungu, katika jina la Yesu? Uthamani wa mzazi machoni pa Mungu. Unaweza usione uthamani wa mzazi wako, unaweza usione nguvu alionayo mzazi machoni pa Mungu, na kuambia mzazi ni mzazi, awe amesoma hajasoma ni mzazi wako, awe ana pesa hana pesa ni mzazi wako, awe ni mlevi ni mzazi wako. Mungu alijua kwamba baba yako atakuwa mlevi, akakusudia ukatoka kwenye kiuno cha mlevi. Mungu alikusudia mama yako atakuwa ni mlevi na ukatoka kwenye tumbo la mlevi, lakini huyo ndiye mzazi wako. Haijalishi mzazi wako ni mlevi, haijalishi mzazi wako amesoma hajasoma, haijalishi mzazi wako ni masikini, Biblia inakuamuru kumheshimu mzazi wako na kumtii mzazi wako. Kwa huyo huyo mlevi ziko baraka zilizojificha usizozijua alizoziweka Mungu kwa ajili ya huyo mzazi wako ambaye ni mlevi. Kuna watu wengine wamesoma na baada ya kusoma kwao na kuinuka sana, wameona wanafanya kazi za juu sana, wamepewa vyeo kwenye sekta mbalimbali, wamepata hadhi mbalimbali. Yule mzazi aliyemsomesha. Tena kuna wengine mmesomeshwa na wazazi wenu kwa mateso, wazazi wanafanya vibarua, wazazi wengine wametisha pombe, wanatisha pombe wanakusomesha, wazazi wengine wamefanya vibarua wanakusomesha, lakini hakuna mzazi anayekuambia nilifanya vibarua nikakusomesha, nilifanya kazi fulani ambayo haijampa heshima. Kuna wazazi wengine wanadharauliwa, lakini wanatafuta heshima ya watoto wao. Lakini kuna wakati inafika yule mtoto akikua anamdharau mzazi. Sikiliza nikuambie katika jina la Yesu, unaweza ukamdharau mzazi wako na ukaona mambo hayaendi, ukafikiri umepigwa na wachawi, umepigwa na mizimu. Naomba nikuambie sio mzimu. Rudi kwa Mungu, tengeneza mahali umeharibu kwa wazazi wako, alafu rudi kwa wazazi wako, tengeneza, ndipo utakapoweza kuziona baraka za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu mnahangaika, mpo mnanitazama katika jina la Yesu. Unahangaika kwa nabii, unahangaika kwa mtume, unahangaika kwa mtumishi A, unahangaika kwa mtumishi B. Sikiliza, laana iliyotoka kwa mzazi wako haiwezi kuondolewa na nabii. Laana iliyotoka kwa mzazi inaondolewa kwa mzazi. Rudi chini, kamuombe mzazi wako msamaha, ndivyo utakavyoweza kuziona baraka za Bwana. Hata kama ni mimi nakuhubiria, mwana wa Mungu, katika jina la Yesu. Ikiwa una laana kutoka kwa mzazi wako, sio mimi nitaiondoa. Rudi katengeneze na mzazi. Mzazi ni kituo kilichobeba baraka, na watu wengi sana hatujui kama wazazi wetu wamebeba baraka zetu katika jina la Yesu. Hebu tuangalie kile kitabu cha Mithali 30 mstari wa 17 ili tuweze kuona kitu kilichojificha. Biblia inasema jicho la mtu amdhiakie babaye na kumdharau kumtii mamaye, kunguru wa kondeni wataling'oa na vifaranga wa tai watalila. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ndo anasema jicho la mtu amdhiakie babaye na kumdharau kumtii mamaye. Ni watu wangapi mnanitazama? Umeshamdhihaki baba yako vya kutosha? Ni watu wangapi mnanitazama? Mmeshadharau mama zenu vya kutosha. Na Biblia inaweka wazi, inasema kunguru wa bondeni wataling'oa jicho lako, alafu vifaranga Unaweza usijue madhara ya kumdhihaki baba uliyetoka kwenye kiuno chake, unaweza usijue, lakini Biblia inasema jicho lako litang'olewa na kunguru. Na kumbuka mwana wa Mungu, Biblia inasema taa ya mwili ni jicho. Taa ya mwili ni nini? Ni jicho. Nataka nikuonyeshe mahali ambapo Vijana wengi sahi kwenye kizazi hichi au watu wengi wamekwama. Kwa sababu gani? Hamuoni tena. Biblia haituonyeshi macho ya mwili. Biblia inatuonyesha macho ya rohoni. Biblia inatuambia na macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Mungu akitaka kukubariki ni lazima akuonyeshe kitu cha kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka wakati Mungu Ibrahimu anaomba Mungu, Ibrahimu alivyokuwa anamuomba Mungu, Mungu akamtoa Ibrahimu nje akamwambia tazama juu. Ibrahimu akatazama nyota. Mungu alitumia macho yake akamwambia inua macho yako tazama juu. Alivyotazama akamwambia zihesabu. Alivyoona kiwango cha wingi wa nyota akamwambia ndivyo zitakavyokuwa baraka zako. Manake kiwango cha baraka zako zina uhusiano mkubwa na macho yako ya rohoni. Kama Biblia inakuambia unapomdhihaki baba yako na kumdharau mama yako, kunguru wa kondeni wataling'oa jicho. Manake jicho lako linang'olewa, si kwamba hutakuwa kipofu kwa mwili, unakuwa kipofu wa roho. Naomba niulize swali katika jina la Yesu. Ni watu wangapi mmesoma, mnazunguka na mafaili mchana kutwa na mabaasha yamekuwa ya kaki, mna masters, mna PhD, lakini umemdharau aliyekusomesha, aliyeweka msingi kwenye maisha yako. Biblia inatuambia kunguru wataling'oa jicho lako. Wengi mna macho lakini hamuoni vitu vya kufanya. Si kwamba macho yenu hayaoni, kunguru watai wameng'oa. Kwa nini wameng'oa? Macho ya mioyo yenu yamepofuka. Mungu hawezi kukuonyesha cha kufanya ikiwa ulishamdharau aliyekusomesha. Kama unataka kuona future yako inakwenda vizuri, rudi katengeneze kwa mzazi wako. Kuna watu wengi mnateseka. Unasema Mungu anipi kazi, unasema Mungu anibariki, unasema Mungu anioni. Mwana wa Mungu, katika jina la Yesu, ikiwa ulishawahi kumdhihaki mzazi wako, ikiwa ulishawahi kumdharau mzazi wako, ikiwa ulishawahi kumfanyia chochote mzazi wako, nenda katengeneze katika jina la Yesu. Naomba nikupe ushuhuda mfupi tu. Kuna binti mmoja aliingilia ugomvi wa wazazi wake, akajikuta kampiga mama yake. Baada ya kumpiga mama yake, mambo yake akaenda kuwa magumu. Na wakati anaombewa siku moja, Roho Mtakatifu akafunua, nenda kamwombe mzazi wako msamaha. Akasema mimi sina shida na mzazi wangu, mimi sina shida. Sikiliza nikuambie, unaweza ukamkosea mzazi na mzazi hawezi kukununia. Kumbuka wewe ni zao lake tu, hawezi kukuachia laana, lakini anayeshughulika na maisha yako ni Mungu mwenyewe. Lakini yule binti alivyorudi kumwomba mzazi wake msamaha, tena ilikuwa ni mama, alivyomwomba tu mama yake msamaha, mambo yake yalifunguka. Hakuwa amefungwa na mchawi, hakuwa amefungwa na mama yake. Mungu aliiweka laana juu yake, giza likafunika maisha yake, nuru ikaondoka kwenye maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka nikuambie, kwenye kile kitabu cha Isaya 60 mstari wa kwanza, Biblia inasema ondoka uangaze, maana nuru ya Bwana imekuzukia. Maanake giza litafunika dunia, lakini nuru ya Bwana itakuangazia. Kwa hiyo unapomkosea mzazi, kuna giza linakufunika, kuna giza linafunika maisha yako. Kuna opportunities zitakuja, lakini hutaziona. Kuna wakati hata kuna watu watatamani kufanya na wewe vitu vizuri, hawawezi kukupa. Utasema fulani amenisahau. Usimchukie fulani, nenda katengeneze, nenda katengeneze na mzazi wako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana na utambue kwamba mzazi wako ni sehemu ya kituo cha baraka. Somo hili litaendelea, fuatilia katika maendelezo ya kipindi kijacho. Bwana akubariki. Naomba nikuombee, Mungu akupe neema ya matengenezo. Tutakutana katika sehemu inayofuata. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya mwanao mpendwa anayetazama na anayesikiliza. Mbariki kila mmoja. Asante kwa yule ambaye umesema naye. Asante kwa yule ambaye umemsaidia. Mungu mpe neema ya kwenda kutengeneza tena pamoja na wazazi wake, na anapotengeneza katika roho na kweli, usiache kumbariki kwa ajili ya utukufu wa jina lako takatifu. Amen. Mungu akubariki sana. Damu ya Yesu ikufunike. Amen.
Yesu ni wangu wa siku zote, yeye anajua maisha yangu, hata usiku hata mchana. Yesu ni wangu wa siku zote.
Haleluya, Yesu.
Yesu ni wangu wa